Mwezi Januari mwaka huu 2024. Popote ulipo, karibu tujumuike kwenye taarifa za yanayojiri. Tuko na taarifa kemkem kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, mahakamani, mashinani. Mtazamaji, zote tutakuwa tunakupasha. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, karibu sana. Moja kwa moja nataka tuanze katika mahakama ama mahakamani ambapo uamuzi wa kesi ya mwenda zake Monica Kimani unatarajiwa kutolewa leo. Ni kesi ambayo inawahusisha Joseph Irungu ukipenda Jowie na Jacque Maribe. Kwa mengi zaidi, mtazamaji, nataka tuungane kwa njia ya simu na mwanahabari mwenzangu Francis Ode ambaye anafuatilia kesi nzima. Ode Francis, pengine tueleze tutarajie nini na kwa sasa pengine kikao chenyewe kimefikia wapi?
Habari asubuhi. Ni kweli nipo katika majengo ya mahakama Milimani, eneo ama majengo ambayo kwa sasa hukumu inatarajiwa kuweza kutolewa na Jaji Grace Nzioka ambaye amekuwa akishikilia kesi yake Jowie na Jacque Maribe. Kwa sasa hali ilivyo kwa sasa ni kwamba bado mambo hajaweza kufanyika na bado koti bado haijaketi, ila kumekuwepo na mushkili kidogo ambapo kumeonekana kwamba Jacque Maribe bado hajaonekana kotini na imeweza kufanya na kuweza kuonekana kwamba lazima aweze kumngoja, ila kufikia sasa bado kikao bado hakijaweza kuketi, lakini tunavyozungumza naona ni kama wameanza kuingia ndani ili kuweze kuona ni vipi. Kwa kifupi, kwa sasa hali bado ni tulivu katika majengo ya Milimani ambapo tunangojea tu hukumu hiyo. Itakumbukwa kwamba Monica Kimani aliweza kuuawa na ikasemekana kama ama kesi imekuwa kotini ikiendelea hadi leo, na leo hii imekuwa ni siku ambayo watakuwa wanajua hukumu inatolewa aje. Itakumbukwa kwamba wakili wake Jacque Maribe ambaye ni Katwa Kigen amekuwa naye katika msururu mzima wa kesi hii, huku Jowie pia akiwa anawakilishwa na wale mawakili wengine, ila leo imeweza kubainika kwamba Jacque Maribe hajafika na wale ambao ni mawakili wameweza kutoa kwamba wanasema kwamba ni mgonjwa, ila tunasalia kungoja tu kuona iwapo Jacque Maribe ataweza kuwasilishwa mahakamani ili hukumu iweze kutolewa ama vipi. Lakini kwa sasa hali ni tulivu, tunangojea vipi mambo yatakavyokwenda katika majengo ya bunge katika koti nambari 18.
Naam, bila shaka Ode Francis huyo mtazamaji akiwa katika mahakama ya Milimani pale mahakama kuu ambapo hukumu kwenye kesi inayowazingira mwanahabari Jacque Maribe na vile vile Joseph Irungu ukipenda Jowie itakuwa inatolewa kuhusiana na mauaji ya mwenda zake ambaye ni Monica Kimani, na bila shaka tutakuwa tunafuatilia kwa karibu ili tuone pengine basi hukumu hiyo itakuwa inaelekea vipi na inatolewa wakati upi. Hapa kwenye taarifa zetu sisi hatutasita kukupasha punde tu tutakapopata habari hizo. Huenda biashara ya vyuma vikuu